Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze kitu kizuri ambacho kitaweza kutusaidia kwenye ulimwengu wetu wa ndoto, lakini pia na ulimwengu wetu wa maono. Unapoona unaanza kuota ndoto hizi, basi jua Mungu anahitaji ubadilike. Mungu anahitaji uanze kumjua, uanze kumtafuta, uanze kumwamini na utoke kwenye njia ambayo huenda si sahihi umeichagua. Lazima tujue safari ya maisha ya mwanadamu. Kuna wakati tunapotea, kuna wakati tunajikatia tamaa, kuna wakati tunahisi kama hakuna Mungu, au muda mwingine hata kama tunajua yupo Mungu, lakini dunia inakuwa na sauti kuliko Roho wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu anapoanza kukuonesha ndoto hizi, ni wakati wako wa kujirudi, ni wakati wako wa kutafakari njia zako ili Mungu umpendeze. Ndoto ya kwanza, unapoanza kuota unatembea uchi. Kuona unatembea uchi, asilimia kubwa sana ni kwamba umepoteza utukufu wa Mungu. Tunaona yule Adam na Hawa walipokutwa wako uchi ni baada ya kutenda dhambi. Lakini pia tunaona kwenye kile kitabu cha Ezekieli na Jeremiah, tunaona Mungu anakwambia nitawaweka uchi ili muwe vituko kwa wale ambao wameamua kufanya ukahaba, yani kumtafuta Mungu mwingine au miungu mingine zaidi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini ndoto ya pili inayoonyesha kwamba umepoteza utukufu, unapoona kila wakati upo chooni au umejipaka kinyesi. Hii ni ishara kwamba unapitia kipindi ambacho unatenda dhambi, kipindi ambacho unadhalilika kwa sababu ya matendo yako mwenyewe. Na asilimia kubwa ukiona kile kinyesi unachokikanyaga ni kwamba ni cha kwako. Ina maana kama ni kinyesi chako, ina maana matendo yako yamekuletea changamoto ya kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini kama unakanyaga kinyesi cha watu wengine, ina maana kuna matendo baadhi ya watu, aidha ni ushauri mbaya au ni maamuzi mabaya au ni kitu umeambiwa au umefanyiwa ambacho kimekutenga na uwepo wa Mungu. Lakini ndoto ya tatu inayoonyesha sasa unakoelekea siko, unahitaji kubadilika haraka sana, ni unapoona unaporomoka kutoka kwenye mlima. Ina maana mlimani au mlima ni ishara ya utukufu wa Mungu. Unapoona unatelemka, ina maana kuna kitu kimefanyika ambacho kinaenda kukuporomosha, kukushusha, kukupoteza. Lakini ndoto ya nne ni unapoona kila wakati unaota watu waliokufa. Ina maana kuota watu waliokufa, ina maana si tena watu walio hai, bali ni watu ambao tunaanza kupotea kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Ukianza kuona wafu kwenye maisha yako, jua Mungu aliye hai hayupo tena kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kusimama, kutokubali kuzidi kuumia. Kubali kutubu, kubali kama hujaokoka uokoke, umkiri Kristo, kubali kama unatenda dhambi kuziacha, kubali kuanza kuishi maisha yanayompa Mungu utukufu, na hiyo itakuwa ni ishara ya ushindi kwenye maisha yako. Wengi tunapopitia ndoto mbaya, changamoto, vikwazo, vizuizi kwenye ulimwengu wa roho, huwa tunahisi kwamba solution tu ni kukimbilia kukemea, kukemea, kukemea. Kukemea ni kitu kizuri na ni cha msingi, lakini kikifanyika kama hautoanza kwa kutafakari njia mbaya ulizozifanya na kuzirekebisha, hata ukemee miaka 200 hakuna mabadiliko yatakayotokea. Lakini tunapobadilisha matendo ya maisha yetu yakampendeza Mungu, yakaendana na kusudi la Mungu, hayo ni zaidi ya maombi, huko ni zaidi ya kufunga, huko ni zaidi ya kutubu dhambi na kufanya mambo makubwa. Kumbuka Mungu anahitaji moyo uliobadilika, moyo unaokubali kukiri kwamba nimekosea, ukawa tayari kubadilika. Lakini moyo unaokiri tu dhambi alafu usibadilike, huo moyo bado ni moyo wa uasi ambao unazidi kuogelea Kwenye majanga na dhambi iliyotokea. Mungu akupe neema ya kujua, kuelewa, kufahamu ili uweze kutembea katika nguvu kubwa ya Mungu na ili uweze kupata matokeo makubwa hapa duniani. Na kuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukupa neema ya kumjua zaidi ili ushinde na zaidi ya kushinda. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.